Hivi siku hizi Devi na Konde Boy wanaelewana eh?
Waligombana?
Kuna kipindi nilisikia lakini nilikutana nayo huko kwamba yeah, unajua Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana wanawake ambao wamejaliwa shape na nini, afu ukimwangalia Amber Rutty zile posti zake kule IG anajiacha kweli kweli na vitu vinaonekana, unajua zile. Sasa Konde Boy katika pita pita nini, mara akaanza kunengeneka kwa Amber Rutty, akawa ametaka na yeye kujisogeza. Nasikia ilikuwa shida kidogo na bwana Devi. Siku hizi vipi, wamemaliza tofauti zao eh?
Hii itabidi umuulize mwenyewe tofauti zao kwamba wamemaliza au vipi, kwa sababu ugomvi wao mimi na wao na mimi havihusiani. Itabidi wewe ukutane na bwana David umuulize ugomvi wao vipi, na kuhusu sijui mimi huyo amo kunitaka mimi mwanamke natamaniwa na kila mwanaume. Mwanaume yote atavutiwa na mimi atanitamani. Sioni kama dhambi, hamna dhambi yoyote. Na hata yeye mume wangu mwenyewe utakuta na wanawake wengine wanamtamani. Sioni kama dhambi kumtamani mtu. Huwezi kumzuia mtu kumtamani. Ipo.
Lakini wewe ndo ulikuwa chanzo. Sasa katika lile bifu wewe ulikuwa unakaa upande wa nani? Yaani wewe ulikuwa unamtetea nani kipindi Devi anamaindiana na Harmonize?
Pamoto hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nini? Chambo.
Wewe ndo ulikuwa chanzo kwa sababu inaonekana, inasemekana lakini kwamba yani Hamu alianza kukunyapia nyapia wewe akataka kujisogeza. Sasa ndugu yetu Devi alivyokuja kugundua iko kitu kidogo roho ikawa ndogo, akaona huyu bana, huyu Makonde anahonga honga sana malenji, asije akajipitisha huku mara kaacha lenji, afu mimi tena ikawa mazoezi kurudisha penzi langu. Akawa mind mshikaji kinoma noma. Wewe katika lile bato lao ulikuwa umesimama upande wa nani?
Hivi nianze kucheka. Kwa hiyo mimi ndio nimesababisha ugomvi.
Yeah.
Nilisababisha, nikamwambia nyewe gombaneni hapa.
Kuambia, lakini Devi aligombana na jamaa kwa sababu alikuwa anapigania penzi lake. Yaani uwivu ile inasemekana. Baada ya jamaa kugundua kama Hamu anajisogeza sogeza, ndo pale akawa anamletea noma. Sasa wewe ukiwa kama mwanamke, wewe ukiwa kama chanzo cha lile tatizo, lazima kuna upande ambao utakuwa unaona kabisa kama huyu mbona kama anaonewa. Wewe ulikuwa unamtetea nani katika ile bato?
Ugomvi wa wanaume mimi siwezi kuingilia. Unajua wanaume bwana, mpo tofauti sana na sisi. Mimi ninaweza nikagombana na mwanamke mwenzangu, nisiongea naye tena milele na milele. Lakini wao wanaweza kugombana, kumbe huko wanaongea wenyewe, mimi sijui. Kwa sitaki kuingilia ugomvi wao. Sitaki kuonyesha kwamba mimi nilikuwa kwenye bato ipi au nilikuwa wapi. Ila tu sikutaka kuingilia ugomvi wao. Ugomvi wao naachia wenyewe kwa sababu wale wanaume unajua wanaelewana. Unajua wanaume tofauti na sisi. Ukute huko wameshaelewana huko. Mimi sikuingia chochote na sitaki kuelezea chochote kuhusu ile.
Ila wewe na Konde mawasiliano bado yapo?
Nilishatangaza kwamba mimi nina mahusiano na Konde Boy.
Mawasiliano tu ile, kwa sababu kuna kipindi si alikuwa inasemekana hivyo kwamba alikuwa anakucheck check sana mpaka jamaa akaona message ndo pale likaanza timbwili. Bado anakucheki au alivyopigwa ule mkwala nini alivyomaki, nasikia mshikaji alimchimba biti kweli kweli yani. Kwa hiyo jamaa alivyopigwa ile biti alistop kukucheki au bado anaendelea kukucheki?
No comment.
Kama unamfichia white hivi Devi.
No comment.
Yaani kuna namna ambavyo hivi ulivyosafiri hivi ulikuwa umeenda naye Devi ulivyokuwepo mkoani huko?
Niende naye, kwa nini siende naye? Niende naye.
Nikajua labda itakuwa ni ulimwacha mjini.
Siwezi kumwacha alipo nipo kwenye kazi, kwa sababu kazi ya wote, kwenye show ya wote mimi na yeye.
Sasa
Kwa sasa isingekuwa ngumu yeye abaki. Lakini kama ingekuwa labda kwenye show ya peke yake au yangu, labda yeye alikuwa na majukumu mengine angeamua mwenyewe kubaki au kwenda. Lakini show ilikuwa ya wote, tuliitwa wote. Yeye alikuwa na mwaliko na mimi na mwaliko, yani mwaliko ulikuwa hivi kama partner hivi. Yeah.
Kama angekuwa amebaki mjini afu umeenda peke yako, tunge connect dot, tungesema pengine kule ulikuwa unaonana na Hamu afu mnamaliza chini chini. Kumbe mshikaji anajitahidi kuweka ulinzi. Kwa hiyo kila ulipo jamaa anakuwepo, sio?
Hamna, sio ulinzi, hizo issue za kazi. Mbona kazi zingine kila mmoja anaenda peke yake? Anaweza yeye akapata show yuko, yeye akapata show Zanzibar, mimi nikapata show Tanga, tukaachana, yeye akaenda kivyake na mimi nikaenda kivyangu. Tunatafuta maisha bro. Hamna maisha ya sasa kuchungana hii kufuatana hivi. Maisha ya kizamani sana. Watu tunatafuta maisha nini, tunajenga maisha yetu. Sasa hizi maisha magumu sana. Usipo ukifikiria mambo wivu, sijui nini nini, hamwezi kujijenga. Na mara nyingi watu sana wanaendekeza sana mambo ya kufikiria masuala mawivu, akienda huko itakuwaje, mimi nikienda huko itakuwaje, hamwezi kuendelea, mnajikuta mpo maskini miaka nenda rudi. Kwa hiyo hivyo, hata hiyo kwenye show ya huko tulikwenda kusongea, ilikuwa show ya partner, tuliitwa wote. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa wote wawili. Lakini ingetokea ameitwa show kwingine na mimi kwingine, I don't care, yeye angeenda kutafuta hela na mimi ningeenda kutafuta hela, tukirudi mezani tunaziweka, tunajua tunafanya nini. Yeah. Sisi tupo serious na maisha, hatupo serious kufikiria ujinga. Sababu haya mambo yapo na yataendelea kuwapo. Umesha kuona nani mapenzi yana kispai? Umewahi kuona?
Mapenzi?
Yanaharibika mapenzi, yani ndio mwisho. Jamani, sasa kukifikia muda fulani mapenzi tena hamna tena kufanya. Umesha kusikia hivyo?
Mapenzi yapo tu mwanzo mwisho.
Mwanzo ndio uamini sasa. Wameacha mabibi zetu na mababu zetu akina kuachana ipo, lakini je, kuhusu mapenzi mtu kusema mimi sasa mapenzi basi, yani kuto kuendelea na mapenzi, wanaachana lakini anaenda kufanya mapenzi sehemu zingine.
Ila watu wanaachana.
Uongo kweli? Ipo haipo?
Ipo.
Kwa hiyo ndio sasa ukifikiria hivi akili kichwani kwako kwamba unajua kwamba mapenzi haya yapo na yataendelea kuwepo, lakini ukipoteza muda wa kufight, kujijenga maisha yako, kutengeneza misingi ya maisha yako, utafeli. Finali uje unani uzeeni wanasema wenyewe.
Hivi maex zako wote ambao ulipita nao kabla hujakutana na huyu Devi uliye naye sasa hivi, wote umewafungia vioo, hakuna ambaye mna ukaribu au ambaye mnachachua kidogo kipolo na vitu kama hivyo? Mnapasha kidogo vipolo nini?
Katika maisha yangu nilioachana naye nimeachana naye. Yaani mimi sirudi nyuma, nasonga mbele. Yaani mimi natizama mbele, sirudi nilikotoka.
Ulipobomoa hujengi.
Yaani sirudi nyuma. Mara ya kwanza kabisa nimepata akili yangu, nimekuwa nimeingia kwenye mahusiano na mpenzi wangu mmoja. Nilivyoachana naye nilimba wimbo songa mbele songa mbele usirudi nyuma, hata watu wakisema sirudi nyuma, watu wengi waongee sirudi. Nilimba wimbo huu, nilikuwa na maana yangu kubwa kabisa kwamba sitoweza kurudi nyuma, mimi nasonga mbele. Yeah.
Kuna majina hapa nitataja, alafu utaniambia ni mtu gani ambaye hujamfollow katika mtandao wa kijamii, I mean IG, Instagram, kati ya hao watu nitakaowataja.
Okay.
Juma Jux, Rayvanny, Nay wa Mitego. Nani ambaye hujamfollow kati ya hao watu?
Wote ni mwafollow.
Kweli? Juma Jux,
Yes, nimemfollow.
Rayvanny, Nay wa Mitego.
Nimemfollow. Nimemfollow.
Sio kweli.
Hey, so kweli nini mimi nimekuambia nimemfollow.
Simu yako iko wapi hapo?
Ah, simu nimeacha ndani, labda nikachukue. Nimemfollow. Angalia hata kwenye simu yako, angalia utaona.
Nay hujamfollow.
Nimemfollow jamani, kakangu naye jamani. Nimemfollow vizuri kakangu naye. Jamani, niache kumfollow jamani, rais wa Manzese. Nay wa Mitego kakangu nimemfollow. Na kisese chake napenda anavyoongea.
Huwa anawabomoa sana, lakini masista du wa mjini anawabomoa, yani anawazungumzia vibaya na vitu kama hivyo. Wewe ukiona amewachana vile, amewazungumzia vile, wewe unajisikia vipi?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua kila mtu na mastresi zake na kila mtu jinsi anavyoandika wimbo wake. Wimbo wake umependa yeye achambe wanawake, siwezi jua ana hasira vipi na wanawake. Wengine wanawake wamemtesa sana, wamemharibia sana maisha. Kwa hiyo ameamua kuwaimba wanawake ni hivyo. Kwa hiyo sasa siwezi nikajua, uweze kumpangia mtu kwa nini unaandika unadani sana. Yeye idea yake ndio iko pale. Kuachana wanawake nini, kuambia hivyo wanawake. Ninaweza nikaimba hapa kitu changu nimeshaamua, nipo studio nimepata vibe langu naimba sasa hapa nimeamua kuimba wanaume, niwachane wanaume. Sio kama muda mwingine mtu hawapendi, anawapenda ila tu idea yake ipo pale, imefikia pale.
Hivi ni kwa nini Amber Rutty hawafagilii wanaume wale ambao tunawaita vipi, yani wale wanaitwa machiziboti, yani wale wasela sana wale. Unapenda mablazameni. Yani kwa nini Amber Rutty chaguo lake ni mablazameni?
Chaguo langu mabraza men. Aya, braza men gani uliomuona mimi nilimchagua? Twende hapo ndugu mwandishi. Nitajia niwekee listi. Mara kwanza ulikuwa na braza men huyu, wa pili ulikuwa braza men huyu, wa tatu huyu, 200 alikuwa braza men huyu. Haya, nionyeshe braza men yupi niliokuwa nao na mpaka sasa nilipofikia.
Hatuna haja ya kumention hao wa nyuma. Tunaweza tukastiki tu around hapa, tukastiki kwa mtu ambaye uko naye, sio mchiziboti yule, ni kabaisa fulani hivi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni reference tosha kwamba unazimia sana au unazimika sana na mablazameni, makabaisa hivi, watu fulani hivi, kina nani wale wanaitwa sharobalo hivi, tunaweza tukaweka hiyo, yani watu fulani hivi, kuoga kwingi, si unajua zile. Yeah.
Mimi labda niweze tu kusema kwamba mume wangu mimi sio sharubalo, sio sijui kabaisa,
Naam.
Tanashati.
Yaani simwekee utanashati mume wangu mimi. Yaani mimi mume wangu mimi ni mwamba. Mwamba huyo hapa mume wangu mimi. Yaani mtoeni, yaani ukimweka kwenye usharobaro yaani unamshusha thamani, anashushwa viwango. Ukimweka sijui kabaisa sijui anashushwa viwango. Ukimweka sijui nani anashushwa viwango. Yaani yule mume wangu mimi ni mwamba. Ukisikia mwamba huyu hapa ni huyu hapa. Lakini kwa muonekano mtu unaweza kumtafakari kwamba huyu namuona kama kabaisa kabaisa. Lakini mimi ndiye namjua vizuri. Mume wangu mimi ni mwamba huyu hapa.
Devi anaoga sana, Devi ana switch sana. Sasa ukituambia mwamba, yaani unatuchanganya ujue.
Lazima aoge, ameoa yule. Mimi lazima nimuogeshe ogeshe. Mwanaume shani shahidi, ukimwona mwanaume anaoga anapendeza, ujue kama ameoa, ujue mke wake anapambana. Namuogesha mume wangu. Akienda kuoga, twende huko mume wangu nikusugue mara mgongo, mara mguu kidogo, mara hivi. Lazima upendeze. Sheti ya mume ukioa lazima upendeze.
Mpaka kwenye kibeseni fulani anawekwa.
Lazima kuna beseni atawekwa, hata kuna kibakuli mume wangu mimi nitamweka. Sikaoa yule. Sasa nini apate shida?
Mixer kubebwa mgongoni.
Atabeba hadi mgongoni hadi begani nitambeba.
Sasa mwamba yule.
Mwamba yule. Sasa sikaoa, yani mimi mke wake ndiye inabidi nimtunze mume wangu. Ukimwona mwanaume ameoa lakini haeleweki, hajulikani kabisa wala sio kanini, wala sio mnavyosema sio sharubaro, ujue huyu hajaoa, ameolewa.
Ni kitu gani ambacho Devi akiwa anatoka unahakikisha kwamba lazima akikosekani katika utokaji wake?
Simu cha kwanza. Cha kwanza ni simu.
Yaani hata kama amekuacha nyumbani anaenda akisahau simu utamkumbusha.
Nitamkumbusha simu kwa sababu kuna muda mimi nitataka kumpigia sitampata, si simu ameacha. Yeah.
Wewe ukiwa unatoka kitu gani ambacho huwa hakikosekani kwenye mkoba wako?
Cha kwanza simu. Simu ndio kila kitu. Kwa sababu simu imebeba vitu vingi. Yaani akaunti zangu Instagram, WhatsApp, haya mume wangu akitaka kunipigia, ndugu zangu akitaka kunipigia, ni hivyo, mawasiliano ndio kila kitu. Vingine vyote ni kosa, lakini simu nisikose.
Mmeo anazijua password za simu yako?
Mbona wachimbuchimbwi? Unanidadavua?
Anahitaji kujua kwa sababu ni mtu ambaye unampa priority sana mmeo. Anaijua password ya simu yako.
Anaijua.
Kweli?
Yeah.
Hadi ma message kule nini anaingia anasoma fresh.
Anasoma. Na ndio maana akikutana na vitu anajionea. Anasoma mimi niko free. Unajua kwa nini niko free? Mimi nimeshaamua kuolewa. Mimi sio nani wale wadada wengine kusema kwamba bado nimeolewa lakini bado natangatanga mguu ndani mguu nje. Mimi nimeingia miguu yote minne, miwili hivi. Tuseme minne na mikono yangu. Nimeingia miguu minne na hesabia na mikono yangu kwa sababu mimi nishaamua kuolewa, basi nitulie kwenye ndoa yangu. Sijaingia kwa kurupuka, nimeingia kwa kutaka, nilifikiria, nikakaa chini, nikatafakari, nikasema mimi sasa nahitaji kuolewa, nahitaji kukaa na mume, basi. Kwa hiyo mambo mengine yote inakuwa niko free.
Kwa kuna vitu huwa anakutana navyo huko kwenye ma SMS huko na nini vinamkata, na ilishawahi kutokea hiyo labda mkagombana kwa sababu ya message?
Ishawahi kutokea, lakini saizi mume wangu sio ni mtu wa kufuatilia sana simu yangu. Before ilikuwa yani mimi nilikuwa namwachia, namwambia kaa naye, yani ingia kwenye Insta yangu, ingia kwenye WhatsApp, ingia, nakuwa niko free.
Ilikuwa ni message ya aina.
Siweki password, siweki nini. Au nikiweka password naye anaijua. Lakini kwa saizi hataki kabisa kushughulika kwenye simu yangu. Hashughuliki kabisa, anakuambia sijaweka private, lakini yeye mwenyewe anakuambia, nikimwambia kuhusu simu yangu sijui, anakuambia mimi sitaki simu yako.
Umeamua kuwa private.
Baki na simu yako.
Anaogopa pressure.
Haogopi pressure, yani yeye mwenyewe kaamua, kwa sababu unajua kwa nini? Kwa nini kaamua hivi? Kashaniona kwa sababu mimi niko free, nilimuaminisha kwamba sina hofu juu ya simu. Unajua simu ndio ina siri kila kitu. Instagram ina siri nyingi, WhatsApp zina siri nyingi sana, sikwambie mtu. Lakini kama niliweza before kumwambia bwana kila kitu hicho hapo, kuwa huru. Sasa hizi ameona hajaona geni, kwa hiyo anaamua tu kaa na simu yako. Nikimwachia hata simu, nikimwambia nishikie simu, wewe weka hapo, hainihusu kuhusu simu yako.
Haijawahi kufanya ufikirie kwamba labda kuna kitu ambacho alikutana nacho kikamkata, kwa hiyo anaogopa kwamba kuliko niangalie, kwa nini nijitie stress, bora tu nisijue kinachoendelea. Hujawahi kulifikiria hilo?
Mume wangu ana akili sana. Mimi nilichofikiria, nilichogundua kwake, kwa sababu mimi namfahamu vizuri, kwamba ameshaona kwamba mimi huyu ni mke wangu. Ushaelewa? Acha nimuonyeshe kwamba namwamini asilimia nyingi. Sio kwamba alivyokuwa anachukua simu yangu alikuwa aniamini, ila tu alikuwa anataka tu labda kujua vitu. Unajua mtu ukiwa umeoa lazima ujue vitu vingi kuhusu mke wako. Usipoangalia, usipofuatilia vitu kwa umakini, utajikuta upo na mtu kama nani tu jamvi.
Ushakuwa na mtu kama jamvi. Yaani wewe unatandika mkeka hapa, kesho mkeka umechukuliwa umeenda kutandikwa pale, kesho kutwa umeenda kutandikiwa pale. Hujajua hilo, unawekwa nje ya panda. Kwa hiyo sasa ameshajua kwamba mke wangu bwana nimwache tu. Toka tulikotoka mpaka tulipofikia hapa ni tuko mbali sana. Kwa hiyo sina haja tena hata kunyachia simu yake, mimi sitaki tena simu yake kwa sababu ananijua mimi nilivyo. Yeah, kwa hiyo hataki tena.
Ni star gani wa kike ambaye ni rafiki yako kweli kweli?
Mimi na marafiki wengi sana. Sasa nikisema namtaja mmoja ndio kweli kweli, wale wengine wataona jao. Na marafiki wote ni kweli kweli, na marafiki wengi.
Yaani yule ambaye lako lake lake lako, yaani simu zinaita kweli kweli, zinapishana. Haipiti siku umepigiana simu, ana jambo lake anakushirikisha, una jambo lako unamshirikisha. Hata saa 9 usiku ukimpigia simu unaamini anashika, saa 9 usiku akikupigia simu unashika.
Wapo wengi, lakini nikimtaja mmoja itakuwa ni hivyo, kwa sababu nikimtaja huyu hata mwingine atajisikia vibaya. Niweke private kwa hilo, lakini wapo ni wengi, ni wengi. Lakini siwezi kuwataja hivyo kwa sababu naweza nikamtaja huyu yule mwingine atajisikia mbona mimi kumbe mimi najishobokesha eh? Kumbe mimi nampigia mbona amemtaja mwingine, ni hivyo. Na
Star gani wa kike ambaye mmewahi kuchambana hivi, mmewahi kutofautiana kauli, mkawa kidogo mna shida naye?
zilipendwa ni wengi, ilitoshatokeaga huko nyuma. Lakini kwa sasa niko na fresh.
Hivi Gigi huwa ni mwanawe?
Gigi ni mwanangu sana.
Mnapigiana simu fresh.
Vizuri naongea naye, naweza nikashare, nikamwambia kitu, akanipa ushauri na mimi pia naweza nikamwomba ushauri kwake.
Lakini aliwahi kukudisi kipindi fulani?
Alinidisi na nini?
Hajawahi kukudisi?
Alinidisi na nini? Alinidisappoint na nini? Ndio useme hapa wewe sasa. Mchokonyoko mchokonyoko ndio uniambie mbea wangu habari. Maana wewe mbea wangu, nipe huo ubuyu. Alinidisrespect nini?
Kuna kipindi kama alikuwa anakubomoa hivi, yani aliona kama unatoka nje ya mstari hivi, afu aliongea vingi.
Alinifanyaje? Kaongeaje? Nipe huo.
Sasa wewe utakuwa unavikumbuka vizuri kwa sababu alikuwa anakubomoa wewe.
Sasa uniambie, unajua siku zote mtu mwingine unaweza kujijua wewe usijue. Lakini watu wa pembeni wakajua aliongea nini? Ni habari hapo.
Aliwahi kusema wewe hujatulia.
Aliwahi kusema hujatulia.
Yeah.
Anionyesha aliposema sijatulia. Nionyeshe. Onyesha sasa, nipe.
Yaani wewe hujawahi kukutana na hiyo Gigy Money amekuponda amesema hujatulia?
Yaani sijawahi kukutana, ndio nionyeshe wewe hapa ulipo hapa, nionyeshe bwana evidence hii hapo. Umeona huyu Gigi anaongea hivi. Aya, nionyeshe. Gigi anaongea mtandaoni hivi. Nionyeshe hapa.
Gigi aliwahi kuongea bana, aliwahi kukuponda kinoma noma. Na nakumbuka na wewe ulijibu remind kweli kweli. Labda leo unajizima data tu.
Mimi nilimwambiaje?
Au unamuogopa vile alivyomcharuka, unajua ai nikiliamsha hapa ataniamshia kweli kweli.
Kwa hiyo mimi namuogopa Gigi.
Inaonekana unamuogopa kweli kweli, unamwandafia wanasema watoto wa mjini.
Rafiki yangu tena nikakorofishana naye nikamuogopa rafiki yangu. Mimi rafiki sija kukorofishana naye. Wewe ndo mbea. Utazabuliwa wewe hapa saizi.
Mie tena.
Wewe utapigwa na umbea wako, nitakukanyaga. Mimi nahisi unataka kupigwa wewe, haki ya Mungu. Kwa hiyo unataka kuchonganisha watu, utapigika.
Wewe umemuogopa Gigi, unaona mimi kwa vile na mwili mdogo atakondondosha jumba bovu au?
Ng'uta wewe na umbea wako. Maana wewe ndio chimbu chimbu, unataka kutafuta habari hapa pasipokuwa na nini. Utapigika bro. Au ni mkukanyage kidogo. Tuelezane nisije usinipembue mimi mashetani hapo. Hey, wewe hata
Bana, ule ugomvi wako na Amber Lulu wa kugombania jina uliishia wapi?
kugombania jina. Toka lini wao kutangaza kwamba mimi nagombania jina na mtu fulani?
Kuna kipindi bana mlikuwa mna mtafaruku hivi, wewe unaona kama jina la Amba hivi yeye kalidukua kwako na yeye anasema wewe umedukua kwake, kwa hiyo ikawa ni vurugu mechi hivi.
Mfuate nenda kamuulize vizuri atakujibu. Yeye ndiye atakupa majibu. Nenda kamfuate.
Sasa hivi mko poa lakini.
Kamfuate kwanza umuulize.
Mbona kwa Gigi umeeleza fresh, umesema ni mwanao?
Wewe nenda kamfuate. Bro, nenda kamfuate.
Kwa Amber Lulu hapo pana tatizo gani?
Wewe nenda kamfuate kamuulize. Nenda kamfuate. Mfuate kule kamuulize bwana yeye imekuwaje kuwaje hapa? Akupe majibu.
Hivi kati ya Amber Rutty na Amber Lulu nani alianza kutumia hilo jina? Nani alianza na hiyo Amba?
Nenda kwa social network kapate majibu. Nenda Google kwa Google. Nenda Google bro.
Ni kama humuelewi kabisa Amber Lulu.
Nenda Google ka Google bro. Ka Google.
Sasa nitaenda kugugo nini?
Google ndio itakupa majibu, mfuate Google.
Okay, nisaidie nikitoka hapa nikagugo nikaandike vipi? Yaani nikagugo vipi ili nipate hiyo detail?
Wewe nenda Google, Google atakupa majibu. Nenda Google, ka translate sijui kafanyeje, sijui kafanyeje, nenda. Nenda Google, wewe ukienda tu Google, wewe Google si unaijua, wewe huwezi kukosa Google bwana kuijua. Nenda Google papa, mfuate odi Google. Nimekuja ku Google mtu fulani na mtu fulani, nani imekuaje hapo?
Nenda ka Google.
Kumbe tofauti zenu zipo hadi kule mitandaoni.
Si nenda Google, ka Google bro upate majibu kwa sababu
Ndio kwamba huko Google kuna tofauti zenu, nikienda nikigoogle Amber Rutty Amber Lulu nitaletewa kwamba hawa watu hawapikiki chungu kimoja, au nitaletewa kitu gani ambacho wewe unaniambia nikaangalie Google? Pa pa pa. Hivi kati ya Harmonize na Alikiba yupi anaweza akakuachanisha na Devi?
Haiko mtu anaweza kuniachanisha zaidi ya Mwenyezi Mungu wangu.
Yaani kati ya hao wawili yupi akikutaka utakuwa umsikilizi tena Devi?
Ningewataka ningekuwa nao mpaka niko na David kwa sababu nimemtaka yeye, nimempenda yeye.
Yaani ungewataka ungekuwa nao au wao hawakuwahi kukuona before?
Yesu!
Wamewahi kukutaka afu ukawakazia hivi? Yaani unaposema kwamba ungewataka ungekuwa nao, ujue mtu akikutana na hiyo statement inaweza ikamchanganya kidogo, akajiuliza yani ungewataka ungekuwa nao kivipi? Mmewahi kuwa na kutakana huko, yani wamewahi kukuhitaji afu wewe kama ndo kawafichia white hivi? Hebu iweke sawa.
Ndugu watazamaji, nimeachia nyimbo yangu pendwa inaitwa Naacha Pombe. Ingia kwenye YouTube andika Amber Rutty nimeacha pombe. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare na kucomment. Mwamba huyo hapa Amber the Superwoman, nimeacha pombe, mzigo uko on air. Ki.